Naam, karibu tena mtazamaji, tukisonga mbele, watu wanne wamepatikana na hatia kuhusu mauaji ya wakili Willy Kimani baada ya miaka 6 ya kesi hiyo kuwa mahakamani. Frederick Ole Leliman, Stephen Morogo, Sylvia Wanjohi na Peter Ngugi walipatikana na hatia ya kumuua wakili huyo na mteja wake Josephat Mwenda na dereva Joseph Muiruri. Beldin Waliaula amekuwa akifuatilia hukumu ya kesi hiyo katika mahakama ya Milimani na hii hapa taarifa yake.
Imekuwa miaka 6 ya kutafuta haki kwa familia ya marehemu wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva Joseph Muiruri ambao waliuawa baada ya kutoka katika mahakama ya Mavoko mnamo tarehe 23 Juni mwaka 2016. Jaji Jessie Lesiit akitoa hukumu yake siku ya Ijumaa aliwapata watuhumiwa wanne na hatia ya mauaji hayo. Afisa wa polisi Frederick Leliman, Stephen Morogo, Sylvia Njoki pamoja na Peter Ngugi ambaye alikuwa anatoa taarifa kwa polisi walipatikana na hatia.
So the accused persons are charged with 3 counts of murder contrary to section 203 of the Penal Code. There are five, the offense of murder constitutes 4 ingredients. That is, the deceased died, that their death was unlawful, that at the time the accused committed the act or made the omission which caused the death of the deceased, the accused had formed the necessary intention to cause the death or grievous harm of the deceased.
Ila mtuhumiwa mmoja wa kesi hiyo Leonard Mwangi aliachiliwa huru na kuondolewa hatia ya mauaji ya watu hao watatu. Frederick Leliman alibuni mpango mzima wa kuwaua watatu hao baada ya kuhisi atapoteza kazi yake baada ya Josephat Mwenda kumshtaki katika shirika la IPOA. Stephen Morogo alikuwa mtu wa karibu sana wa Leliman. Aliambatana na Leliman wakati alikuwa anawateka watatu hao na baadaye kuambatana nao hadi sehemu watatu hao waliuawa. Kisha baadaye alimsaidia Leliman kutupa miili hizo. Sylvia Wanjohi alikuwa anashika doria katika kituo cha polisi walichofungiwa Willy Kimani, mteja wake na dereva, ila hakurekodi majina yao katika kitabu cha matukio maarufu OB. Peter Ngugi alipewa jukumu la kuwafuatilia marehemu na kumpa ripoti Leliman. Alipewa kazi ya kutupa gari la taksi walilokuwa wakitumia kina Willy Kimani na pia alihusika katika kusafirisha miili ya marehemu hadi sehemu zilizotupwa. Hata baada ya miaka 6, Jaji Jessie Lesiit hakutoa hukumu yake kwa wale waliopatikana na hatia, akitaka jaji mwingine kuchaguliwa ili atoe hukumu hiyo. Mawakili wanaowakilisha watuhumiwa wa kesi hiyo walipinga vikali hatua ya Lesiit na kumtaka atamatishe kesi hiyo mara moja. Ila baadaye Jaji Lesiit alisema atatoa hukumu hiyo kwa siku 60 zijazo mnamo Septemba tarehe 23 mwaka huu.
So the first, second, third, and fifth accused persons will remain in custody pending the sentence. There will be probation officer's report on the accused persons. That is the ones who have been convicted, and there will also be a victim impact statement.
Familia na mawakili waliokuwa wanawakilisha familia za wenda zao walisema wameridhika na hukumu iliyotolewa.
Na sasa hiyo uamuzi wa leo ni mzuri, lakini sio mzuri vile, sababu hata ukisema uzuri.
We have been here for 6 years, pressing on for justice, and at last we have got the justice. So we are very proud of that.
Beldin Waliaula, KTN News.
Na